Ni kukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo Kikosi cha Siri. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo rais alikuwa amefanya kikao na wawekezaji, wakawa wameinuka wawili kudai kwamba wanaondoa uwekezaji wao nchini Tanzania kisa umeme ulikuwa ni mdogo. Baadaye ile sasa ameambia kwamba anataka kuondoka ondoke, watakaobaki na sisi basi wasubirie tu, tutafanya jitihada za kuhakikisha kwamba umeme umezalishwa. Baadaye rais akawa amefanya kikao na waziri mkuu pamoja na makamu wa rais, akawa amewaagiza mmoja aende kwenye kuangalia vyanzo vya umeme vinavyozalishwa, huku akimwagiza waziri mkuu kutembelea wafanya wawekezaji wakubwa na kwenda kuongea nao. Baadaye akasema kwamba anaelekea Mtwara kwenda kucheki uharibifu kumefanyika huko. Makamu wa rais, nataka ufanye ziara katika vyanzo vyote vya kuzalisha umeme ili kuona maagizo tuliyokuwa tumetoa kuhusu kuongezeka kwa uzalishaji yapo kushaanza kufanywa kazi na wataalamu. Ambatana na waziri wa maji na kilimo katika ziara hiyo. Nitakaporejea kutoka Mtwara tutakuwa na kikao kingine tujadili kwa kina, tuone hatua stahiki za kuweza kuchukua ili kukabiliana na jambo hili, akasema rais. Mara tupoweza kwa hicho makamu wa rais na waziri mkuu, rais akawa ameelekea chumbani kwenda kujiandaa kwa safari ya kuelekea Mtwara, lakini kabla hajatoka akampigia simu Dr. Nathaniel Mushi, mkurugenzi wa ujasusi Tanzania, usalama wa taifa. Kilichoendelea msikilizaji, nitakayojuza katika sehemu hii hapa ya 10, tukiwa tunaenda mwisho kabisa mwa msimu wa kwanza. Baada hapo tutakuwa na msimu wa pili. Director wetu niko nyuma ya mic kwenye kalamu alikuwa ni mtaalamu Patrick CK. Ameshakabidhi kazi yake ambayo niko hapa kukujuza nini kilichojiri katika simulizi yetu tamu kweli kweli, Kikosi cha Siri. YouTube channel Simulizi Mix and application S Mix hapo kuna pata simulizi hii, yani msimu wa pili unapatikana wote kwa mpaka mwisho kabisa. Kama unashindwa kuipata S Mix hapo, njoo WhatsApp basi kupitia 0677062012 ujipatie simulizi nzuri kweli kweli mpaka mwisho, lakini nyingi tu mpya zinapatikana huko pia. Tuna pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Kikosi cha Siri. Mambo yalikuwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, alikasema Dr. Nathan. Dr. Nathan, ninaelekea Mtwara hivi sasa kuangalia uharibifu uliotokea katika mitambo ya kupokea gesi na kuona namna tunavyoweza kurejesha kwa haraka sana upatikanaji wa gesi. Vijana wako wanaendeleaje? Haujanipa taarifa yote ile ya maendeleo yao. Mheshimiwa Rais, sijakupa taarifa yote mpaka sasa hivi kwani nilikuwa nimewapa muda wa kujiandaa kabla ya kuanza kazi, na hivi tunavyoongea niko njiani na kwenda kuonana nao. Nitakujulisha kila kitu baadaye baada ya kuonana nao, akasema Dr. Nathaniel. Come on Nathan. Unapaswa kuwa nao karibu sana. Kikosi hiki ni muhimu mno. Tuko katika vita kubwa sana Dr. Nathan, na kama tusipochukua hatua za haraka za kuweza kuwatambua watu tunapambana nao, basi tutegemee mambo mengine makubwa zaidi kuendelea kutokea. Nathan, hii ni vita kubwa sana yenye dhamira ya kuweza kuporomosha kabisa uchumi wetu. Nimetoka kuzungumza na wawekezaji wakubwa muda sio mrefu na nimepata picha halisi ya dhamira ya wale wanaotupiga vita. Mwekezaji wa kiwanda kikubwa sana cha mbolea kuliko vyote barani Afrika ameamua kukifunga kiwanda chake na kuhamisha uwekezaji wake kwenda sehemu nyingine, akidai kwamba hawezi kuwekeza sehemu yenye umeme usiokuwa na uhakika. Mwingine ambaye ametamka wazi wazi mbele yangu kwamba anafunga kiwanda chake ni mwekezaji wa kiwanda cha kusindika nyama. Hao ni wawili ambao wametamka kwamba wanafunga viwanda vyao hapa nchini, lakini si hao tu. Wawekezaji wengine wengi tu wenye viwanda wanataka kufunga viwanda vyao na kuvipeleka sehemu nyingine. Hili ni anguko kubwa sana la uchumi kwetu Dr. Nathan, na ndicho hasa waliofanya hujuma hiyo walikuwa wamekilenga. Walikuwa wanataka kuwaondoa wawekezaji hapa nchini. Kiwanda kama kile cha mbolea kimeajiri maelfu ya watu, na kama kikifungwa ni watu wengi sana ambao watakuwa wamekosa ajira. Kuondoka kwa wawekezaji kutasababisha kushuka kwa mkusanyo wa serikali. Hili ni janga kubwa sana Nathan. Nimemtuma waziri mkuu akazungumze nao na kuwasihi wasiondoke wawekezaji hapa Tanzania, lakini sina hakika kama wataweza kuwa tayari, kwani naamini lazima kuna nguvu kubwa sana iko nyuma ambayo inakuwa washawishi waondoe uwekezaji wao hapa Tanzania. Lengo la kuunda kikosi cha siri ni ili kufahamu ni nani na nani aliye nyuma ya mpango huu wa kuweza kuzorotesha uchumi wetu. Nathan, please find who is behind this. Kama kuna kitu chochote kile ambacho vijana wanahitaji, hebu nieleze, nitawasaidia. Kama tusipofanya juhudi za haraka za kuweza kuwatafuta hawa watu ni akina nani, kuna mambo mengi sana mengine yataendelea kutokea na kupelekea anguko la uchumi wetu. Naelekea Mtwara kutembelea na kujionea athari za mlipuko ule ulivyokuwa umetokea katika mitambo ya kupokelea gesi asilia. Nitakaporejea jioni leo nataka tuzungumze ili unipe maelezo vijana wamefikia wapi katika uchunguzi wao, akasema rais. Sawa Mheshimiwa Rais, mpaka jioni nitakuwa na maelezo ya kutosha kuhusu mipango ya kikosi chetu cha siri na mahala walipofikia katika uchunguzi wao, akasema Dr. Nathan. Dr. Nathan, kitu kingine ambacho nataka nikusisitize, hakikisha vijana wanakuwa salama. Kikosi hiki tunakitegemea mno, na endapo kama wakiingia katika hatari au Wakijulikana tutakuwa tumeshahatarisha sana maisha yao. Kwa hiyo siku zote hakikisha kwamba vijana wanakuwa salama kwa kila namna unavyoweza. Nitalizingatia hilo Mheshimiwa Rais, akasema Dr. Nathan, na rais akamekata simu. Tukienda kwa Mathayo Murumbi, alikumbuka vyema mahali alipokuwa amepelekwa na Meshack Kijumbo kuonana na Dr. Nathan kwa mara ya kwanza. Aliacha barabara kuu ya rami na kufuata barabara ya changalawe. Alifika katika chuo cha kufundishia madereva wa magari. Alikunja kulia akafuata barabara hadi pembeni, akakunja kushoto na kupita shamba la mananasi, halafu akaelekea moja kwa moja alipo magofu ya kiwanda cha kilichotelekezwa. Alipunguza mwendo wa gari alipokaribia kufika getini. Wajitokeza watu wawili, mmoja akanyosha mkono ishara ya kumtaka asimame. Matayo akampunguza mwendo na kabla hajasimama akapigiwa simu na Ruby. Hello Ruby, akasema Matayo. Matayo, umekwisha fika mahali ambako Tony alikuelekeza kukutane? Akauliza Ruby. Ndio, nimekaribia kufika getini. Kuna nini? Akauliza Matayo. Matayo, please stop. Akasema Ruby kwamba tafadhali simama. Matayo akafunga breki. Kuna nini Ruby? Akauliza Matayo na kutoa bastola yake akaiweka tayari. Matayo, this is a setup. Akamaanisha kwamba huo ni mtego. Sikiliza kwanza haya mazungumzo niliyokuwa nimeanasa muda mfupi uliopita kati ya Kamara na mtu ambaye anamtaja kwa jina la Pablo. Akasema Ruby na kumtumia Matayo mazungumzo yale, akaanza kuyasikiliza. Kwanza alisikiliza mlio wa simu ukiita, alafu ikapokelewa. Mheshimiwa Kamara, akasema mtu amepokea simu. Pablo, nataka ripoti. Kazi ya kuondoa uchafu imekamilika? Akauliza Kamara. Kazi inaendelea mkuu, nimewasiliana na Tony na tayari wahusika wote wanaotakiwa wako njiani kuelekea sehemu wanaotakiwa kwenda kuchinjwa. Nimempatia Tony vijana mahili kabisa wa kumsaidia ili zoezi hilo liweze kukamilika bila matatizo yote yale. Kwa maelezo niliyopata ni kwamba mtu anayesubiriwa ni Matayo ambaye yuko karibu kuwasili ndani ya muda mfupi ujao na kupigia simu kukupa jibu zuri Mheshimiwa Kamara. Akasema Pablo. Pablo, nina ugeni mkubwa leo, hivyo sitaki kabisa kusikia kuna uchafu wote ambao unaendelea hapa Dar es Salaam. Hakikisha kwamba unawafagia hawa viroboto wote. Akasema Kamara na kukata simu. Matayo akashusha pumzi. Wale jamaa wawili ambao walikuwa wanamsubiri getini wakaanza kumjongelea Matayo baada ya kuona kwamba amechukua muda mrefu aliposimama. Kwa haraka Matayo akapiga gia na kurudi nyuma, akakanyaga mafuta, akaanza kurudi nyuma kwa kasi kubwa sana. Wale jamaa baada ya kuona Matayo anarudi nyuma kwa kasi, wakatoa silaha zao na kuanza kurusha risasi. Tairi za nyuma za gari la Matayo zikaingia katika mtaro na gari likawa limekwama. Hapa sintaweza kuwakimbia hawa jamaa, wataniua. Lazima nipambane, ama sivyo sitatoka salama hapa. Akawaza Matayo, na kwa haraka akawa ametoka na kujificha nyuma ya gari, huku vioo vya gari vikiendelea kuvunjwa kwa risasi zilizokuwa zikivurumishwa na wale jamaa. Akiwa na bastola zake mbili akainuka ghafla na kuachia risasi mfululizo kuwaelekea wale jamaa ambao walikuwa wakimfuata wakiwa na bunduki ambao walikuwa wameongezeka na kuwa watatu. Risasi za Matayo zikawalazimu wale jamaa kukimbia na kujificha nyuma ya rundo la mawe. Matayo akapata nafasi ya kuweza kufungua buti la gari, akachukua begi dogo ambalo lilikuwa na silaha zilizokuwa zimewekwa kwa dharura. Tulifanya vizuri sana kuweka silaha za akiba katika magari yetu. Hawa jamaa wamejiandaa na silaha za kutosha, sasa ni mapambano, akawaza Matayo. Mmoja wa wale jamaa watatu waliokuwa wamejificha nyuma ya rundo la mawe ameinuka ghafla na kuanza kuachia risasi mfululizo, na wawili wakawa wameanza kukimbia kuelekea mahali ilipo gari la Matayo. Kupitia kioo kidogo alichokuwa amekichomeka katika kijiti na kukiweka pembeni gari kwa dhumuni ya maarumu, aliona jamaa wawili wakiwa wanakuja mbio mbio katika gari lake, huku mwenzao akiwa amesimama akiachia risasi kuelekea gari la Matayo ili kumzuia asiweze kujibu mashambulizi, hivyo kuwapa nafasi wenzake wale kumkabili. Matayo akainuka ghafla na kwa kutumia bastola zake mbili akaachia risasi mfululizo na wale jamaa wakaanguka chini. Yule mmoja ambaye alikuwa akivurumisha risasi alipoona wenzake wameanguka chini akatimua mbio kuelekea getini. Matayo akamuona na akatoka mbio kumfuata huku ikisikika mivumo ya risasi kutokea juu zikiwa zinamkosa kosa. Kuna wengine wamejificha mahala fulani hivi na wananiona. Lazima nikaokoe Dr. Nathan na Meshack Kijumbo ambao wako mle ndani. Akawaza Matayo akiwa anakimbia kumfuata yule jamaa ambaye alipofika getini aligeuka na kuinua bunduki yake kumlenga Matayo, lakini alikuwa amechelewa, kwani kabla ya kuizinga bunduki yake tayari Matayo alikuwa amekwisha achia risasi mbili zilizotua moja kwa moja katika paji la uso wa yule jamaa akaanguka. Matayo akakimbia hadi getini na kuingia katika kibanda cha walinzi. Akatoa simu na kumpigia Ruby. Matayo, akasema Ruby. Ruby, niko kwenye hatari sasa. Kile ulichokuwa umekisikia anakizungumza Kamara simuni ni cha kweli kabisa. Huu ulikuwa ni mtego ambao Tony alikuwa ameuandaa kushirikiana na hawa jamaa. Nimezungukwa na watu wenye silaha kali. I need a backup team immediately. Akamaanisha kama anahitaji timu ya ziada mapema sana, akasema Matayo. Matayo, please get out of there.
Akamaanisha kwamba ondoka hapo. Kama umepata nafasi afadhali tafadhali ondoka haraka sana. Akasema Ruby, hapana Ruby, siwezi kuondoka na kuacha Dr. Nathan na Meshack Kijumba ambao wako mle ndani. Lazima nihakikishe kwamba nawaokoa. Sifahamu kuna watu wangapi ndani ya hili jengo, lakini nitajitahidi niweze kuingia ndani kuwaokoa wale wazee. I need a backup. Akamaanisha kwamba nahitaji timu ya msaada. Wapigie kina Gosugosu wafike hapa haraka sana. Ifuatilie simu yangu kujua mara nilipo, kisha waelekeze wafike hapa haraka sana. Kitu kingine, anza kufuatilia simu ya Tony haraka sana tujue anawasiliana na kina nani. He's a traitor. Akamaanisha kwamba ni msaliti, akasema Matayo. Matayo, please get out of there immediately. Akawa anasema Ruby kwamba toka hapo haraka sana, lakini Matayo akakata simu baada ya risasi kuanza kupiga ukuta wa kile chumba cha mlinzi. Matayo akafungua begi dogo na kutoa bomu la kurusha kwa mkono, akang'oa kifungio chake akarusha kuelekea katika kibaraza cha jengo ambalo Dr. Nathan ulitumia kama ofisi yake. Kikasikika kishindo bomu lile kali lilipokuwa limetoa na kulipuka. Haraka sana kama ametoa makopo mawili katika begi lake, akang'oa vifuniko vyake na kuyarusha, akaanza kutoa moshi mwingi sana uliokuwa umeanza kusambaa katika eneo lile. Lazima niingie ndani ya lile jengo haraka sana iwezekanavyo, akawaza Matayo na kutoka mbio mbio akaingia katika ule moshi mzito mweusi. Mara tu alipokuwa ametoka ndani ya kile kibanda cha walinzi kikasikia kishindo. Matayo akachuchumaa chini kisha kama amegeuka na kutazama nyuma kilichotokea na kulishuhudia vumbi kubwa sana. Kile kibanda cha mlinzi kimesambaratishwa kwa bomu RPG. Oh, thank God. Hawa jamaa walidhamiria kabisa kunisambaza kabisa yani. Akawaza na kuinuka kama amekimbia kukatisha katika moshi ule hadi pembeni ya jengo lile ambalo Dr. Nathan hulitumia kama ofisi, na mara watu wawili wakashuka kwa kasi wakiwa wanakimbia wakiwa na bunduki. Hawakuweza kumuona vyema Matayo kutokana na moshi uliokuwa umetanda. Matayo alikuwa anaona wale jamaa, akacheza na bastola zake mbili na kuwanyeshea mvua risasi, wale jamaa wakaanguka katika ngazi. Hakupoteza muda, akawa amekimbia kaingia ndani akaanza kupanda ngazi. Kuna vyumba vingi sana hapa. Ni chumba gani walimo Meshack Kijumba na Dr. Nathan? Akajiuliza Matayo, na mara akasikia mtu akiwa anashuka ngazi. Matayo akajificha kwenye kona. Yule jamaa akashuka kwa kasi kuelekea chini. Matayo akatoka mahali alipokuwa amejificha akaanza kupanda juu alikotokea yule jamaa. Alipofika ghorofa ya tatu, mara akasikia vishindo vya mtu akipandisha juu. Alikimbia kwa kasi akajificha katika mlango mmojawapo wa vyumba na kuchungulia kupitia upenyo uliokuwepo pale mlangoni. Alikuwa na jamaa alikuwa ameshuka chini akipandisha ngazi akiwa anakimbia kwa akiwa anaongea na simu. Matayo akatoka katika kile chumba akaanza kumfuatilia. Lazima yuko humu ndani. Hebu tufanyeni haraka sana. Akasikika akiwa anasema yule jamaa amekuta wenzake wamekufa na sasa tayari ameshafahamu kwamba niko ndani. Akawaza Matayo akiwa anamfuatilia yule jamaa ambaye alikuwa anakimbia hadi katika ghorofa ya 4. Akaingia katika chumba kimoja na Matayo ambaye alikuwa akimfuata kwa tahadhari akanyata kwenda katika chumba kile akasimama mlangoni. Mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani na ikasikika watu wakiwa wanazungumza, lakini hakuweza kujua kulikuwa na watu wangapi mle ndani. Akarudi nyuma hatua mbili akajiweka sawa tayari kurukia mlango teke ili aingie ndani. Mara akasikia sauti kali ikimwamuru, weka silaha chini. Ikaamuru ile sauti kali. Matayo bila hata ubishi akaweka silaha chini, bastola zake chini. Mlango wa kile chumba ukafunguliwa baada ya sauti ile kusikika kama ametoka yule jamaa ambaye alikuwa ameingia ndani ya kile chumba na kumtandika Matayo ngumi nzito ya uso, akamsindikiza na teke. Matayo akaanguka chini. Akafungwa mikono kwa waya na kuingizwa ndani. Ndani ya chumba kile akamshuhudia Meshack Kijumba akiwa amelala chini akiwa hana fahamu, huku akiwa amechafuka damu mwili mzima. Alionekana kuteswa mno. Matayo akafungwa barabara katika kiti. Karibu sana Matayo Mulumbi, asante kwa kuja kututembelea japo ujio wako umeondoa uhai wa wenzetu, akasema yule jamaa mwenye sauti kali ambaye alikuwa ameshika bunduki. Ninawapia mtalipa gharama kubwa sana kwa kitendo mlichomfanya kwa huyu mzee. Amewakosea nini huyu mzee? Akauliza Matayo, na wale jamaa wakaanza kucheka. Idiot. Toka lini wafu wanaoneana huruma? Akasema kwa kejeli yule mzee. Dr. Nathan yuko wapi? Akauliza Matayo. Usiwaze kuhusu Dr. Nathan, yeye ana mzigo wake na wewe unao wa kwako. Jihurumie tu wewe kwanza. Akasema yule jamaa. Ninyi ni kina nani? Matayo akauliza. Unataka kutufahamu? Akauliza yule jamaa. Nani ambaye kawatuma mfanye hivi? Akauliza Matayo, na yule jamaa akampiga teke kali sana la kifua, akaanguka chini pamoja na kiti, kisha akawa amemfuata pale chini na kumtandika teke kali la uso na damu zikaanza kumtoka mdomoni. Akamuinua na kumtandika ngumi mfululizo. Unataka kutufahamu? Huo ndio utambulisho wetu, akasema yule jamaa. Na ndani ya sekunde zile chache Matayo Mulumbi hakuwa akitazamika, uso wake tayari ulikuwa umechafuka kwa damu na kuvimba. Matayo, wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana. Umekosa nini hadi ukaanza kuja kuanza kupata tabu kama hizi? Wewe ni bilionea na unapata kile unachokihitaji, kwa nini sasa unaacha utajiri wako na kuja kuanza kuingilia mambo yasiyokuhusu? Biashara zako hazikulipi hadi uanze kuingilia kazi za watu wengine. Wanakulipa kiasi gani hao wazee hadi unaanza kukubali kuungana nao? Unanishangaza sana, isema Matayo.
Kama ningelikuwa mikatu nisingekubali kabisa kuacha utajiri wangu na kuja kuanza kuhatarisha maisha yangu kiasi hiki. Unadhani mkeo na watoto wako wakikuona ukiwa katika hali kama hiyo watajisikiaje? Akauliza yule jamaa. Matayo akatema damu chini na kuinua kichwa chake akamtazama yule jamaa. Huyu mzee mliyemtesa hadi akapoteza fahamu ni mstaafu na hahusiki na kitu chochote kile, kwa nini sasa amemuumiza kiasi hiki? Akauliza Matayo. Ameingia katika sheria ambayo sio yake na haya ndo malipo aliyoyapata. Hata wewe pia umeingia katika vita usiyoijua na haya ndio yanayokupata, akasema yule jamaa. Unaweza kama nimeacha utajiri wangu na kuja kupambana na ninyi hapa Tanzania. Naomba nikujibu kwamba siku zote za maisha yangu kazi yangu ni kuwatafuta na kupambana na watu kama nyinyi ambao mko tayari kufanya jambo lolote ile hata la hatari kwa taifa lenu kwa ajili ya kufurahisha mabwana zenu. Watu kama ninyi hamstahili kabisa huruma hata kidogo, na adhabu yenu si kuwapeleka mahakamani, ni kuwaueni tu kila pale mtakapokuwa mmeonekanika. Na ndio maana wenzenu mliokuwa mmeweka kule nje nimewaondoa pumzi bila hata huruma. Hamstahili kabisa kuvuta hewa safi, mabazazi wakubwa nyie. Nawaambia ndani ya muda mfupi ujao vichwa vyenu vitakatwa na hao mabwana zenu waliowatuma hawatakuwa na msaada. Akasema Matayo, na yule jamaa akawa amemfuata akamwekea bastola kichwani. Ndani ya muda mfupi ujao hicho unachokitamka kwamba utatufanyia kitakutokea we mwenyewe. Tutakuwa Matayo, wewe na hao wazee wako waliokudanganya ukaingia katika vita usiyojua. Umeweza kushinda kila wakati, lakini safari hii umenasa mtegoni na hautoweza kutoka na wala hakuna kukusaidia. Hautaweza kutoka salama hapa. Tony ndiye aliyewatuma mfanye hivi, si ndio? Anawalipa kiasi gani? Yuko wapi? Akauliza Matayo. Mwenzako ana akili si kama wewe. Tajiri mzima unakubali kuingia katika vita usiyoijua na kuacha utajiri wako. Puuzi sana. Akasema yule jamaa na kumsindikiza Matayo na kofi. Nimeacha utajiri wangu na kuja kupambana kwa ajili ya nchi yangu. Nimekuja kuwafagia mabazazi kama nyinyi hapa msiokuwa na uzalendo na nchi yenu hata kidogo, ambao mko tayari kuwatumikia watu wanaoinyonya nchi yenu na kusababisha umaskini mkubwa kwa Watanzania ambao ni ndugu zenu. Hamjali hata watoto wa watoto wenu ambao wataishi maisha gani endapo kama tutaweza kuwalithisha nchi maskini. Mna vichwa vikubwa lakini vimejaa tu hewa tupu, mnashindwa hata kufikiria kabisa. Hamna tofauti na wenda wazimu mnaokwenda bila kujua mwendako wala hata kesho yenu ikoje. Hawa waliowapa kazi pamoja na Tony wanawadanganya sana, kwani hamtaweza kushinda hii vita na nyote mtaishia kuuawa tu. Akasema tena yule jamaa kama amemtandika teke la tumbo kaanguka chini. Unajifanya mzalendo sio? Wazalendo hapo tena nchi hii wote wamekwisha tangulia mbele za haki, na wewe utawafuata wazalendo wenzako huko waliko muda sio mrefu. Uzalendo ulikuwepo miaka ile ya wazee wetu wakiwa wanapigania uhuru na sio sasa hivi. Akasema yule jamaa kwa ukali sana. Una familia? Mataka muulize yule jamaa. Hata kama nayo wewe na kuhusu nini? Akauliza yule jamaa. Na kutazalisha kwamba utakufa muda sio mrefu sana, hivyo fikiria kuhusu maisha ya familia yako baada ya wewe kufariki. Nani atakayetunza? Wataishi maisha gani? Watoto wako watasomaje? Hao watu wanaowatumeni kazi hizi wanawatumieni tu na hakuna chochote kile ambacho mtakachokipata. Mnaishia kufa tu kijinga kama kuku na kuacha familia zenu zikiwa zinateseka tu. Kwa nini mnakubali kuweza kutumikishwa kiasi hicho bila faida? Akauliza Matayo kwa lengo la kuwapandisha hasira wale jamaa na kuvuta muda. Shut up! Ambaye ulipaswa kuzungumza utaiachaje familia yako ni wewe ambaye umekuja hapa kupigana vita isiyokuhusu. Ukijiita eti mzalendo, unadhani kwamba ukifa leo hii nani atakayekuthamini? Hakuna Mtanzania atakayejua kwamba eti ulikuwa unapambana kwa ajili ya nchi yake na kwa ajili yake. Utaiacha familia yako na majonzi makubwa sana, stupid. Akasema yule jamaa na kunyamaza baada ya simu yake kuita. Akatoka nje na kuipokea, akazungumza na aliyekuwa amempigia, alafu akamrejea ndani, akamnongoneza mwenzake sikio na alafu wote wakamtazama Matayo. Matayo, muda umefika. Hatutaki ufe kinyama, hivyo tunakupa muda wa dakika moja wa kuweza kufanya maombi kumwomba Mungu wako akusamee makosa yako kwa mauaji ambayo umeyafanya na akupokee katika ufalme wake. Huyu mzee yeye atakufa bila kuomba msamaha. Una sekunde 60 za kuiandaa roho yako kabla hatujaiondoa. Akasema yule jamaa. Ni Tony ndiye aliyewapigia kuambia mniue, sio? What is he? Akamwonyesha kwamba yuko wapi. Tulipaswa kuuawa watu watatu. Dr. Nathan yuko wapi? Akauliza Matayo. Matayo, kwa nini unakuwa unapoteza muda kuanza kuwazungumzia watu ambao hawatakusaidia chochote kile? Safari yako imefika mwisho Matayo. Hivyo fikiria huko unakoenda. Umebakiwa na sekunde 40 tu za kufanya maombi ya mwisho. Usizani kuna mtu atakayekuja kuokoa Matayo. Akasema yule jamaa huko akiwa anaangalia saa yake. Sekunde 20 baki nazo. Akasema sekunde 10. Akasema tena, akaendelea kuhesabu sekunde 4. Wait, msiniue kwanza, akasema Matayo. Mmelipwa kiasi gani kuniua? Akauliza Matayo. Hayo ni mambo yasiyokuhusu na hayatakusaidia chochote kile ukoendako. Akasema yule jamaa akawa anainua mkono wake wenye bastola na kumnyoshia Matayo. Subiri tafadhali, sina ujanja na kubali kwamba mtaniua. Ninaomba mnisaidie kitu kimoja tu ili nife kwa amani. Akasema Matayo na yule jamaa kama ametazamana. Unataka nini? Akauliza mmoja wapo.
Nataka nizungumze na mke wangu, nimwage kisha mnipige risasi. Nataka mke wangu ajue kwamba nimekufa ili aje ashughulikie mazishi yangu, kwani ndiye ndugu pekee niliye naye. Sina ndugu mwingine, haitapendeza kama nikifa na kuoza ndani ya jumba hili. Nisaidieni tu nimjulishe mke wangu ashughulikie mazishi yangu. Nisaidieni tu kwa hilo, akasema Matayo. Nitawapa namba za mke wangu, mumpigie ili nizungumze naye. Baada ya hapo niueni tu. Ni jambo la mwisho kabisa ambalo naloomba mnifanyie, akasema Matayo. Wale jamaa wakanongonezana, mmoja akatoa simu ya Matayo mfukoni. Hebu tupe namba za mkeo, akasema kwa ukali, na Matayo kama amemtajia namba akaziandika katika ile simu. Akapiga simu ikaita bila kupokelewa. Piga tena tafadhali, akaomba Matayo, na yule jamaa kama amepiga tena simu ikaita kama mwanzo na ukatika bila kupokelewa. Unatupotezea wakati, akasema yule jamaa, na mara ikatokea kishindo. Mlango ulipigwa ukafunguka, wakaingia watu waliofunika nyuso zao. Matayo akakibinua kiti akaanguka chini na mvua risasi ikanyesha mle ndani. Wale jamaa wawili wote walichakazwa vibaya mno kwa risasi. Matayo, are you okay? Akauliza mmoja wa wale jamaa waliokuwa wamevamia mle chumbani akitoa kofia yake iliyokuwa imefunika uso wake. Gosu gosu, akasema Matayo. Pole sana Matayo, akasema Gosugosu na kuchukua kisu akakata kamba alizokuwa amefungwa Matayo, akawa yuko huru. Thank you so much. Guys, imefika kwa wakati mwafaka kabisa. Tutazungumza baadaye, kwa sasa hivi tunatakiwa kumtafuta kwanza Tony na Dr. Nathan. Lazima watakuwepo katika mojawapo ya majengo haya. Zungukeni katika kila chumba ndani ya jengo hili kumtafuta. Amejificha mahala fulani hivi. Haraka sana tumuokoe Dr. Nathan. Akasema Matayo, na akina Gosugosu wakawa wamewasiliana wenzao waliokuwa wako katika jengo jingine na msako ukaanza. Matayo akampigia simu Ruby. Matayo, is that you? Akauliza Ruby kwa wasiwasi sana. Ni mimi, msihofu. Oh, thank you God, akasema Ruby na kuvuta pumzi ndefu. Vijana wamefanikiwa kufika kwa wakati na kuniokoa, lakini Tony na Dr. Nathan hawajulikani walipo. Msako unaendelea. Vijana wametawanyika katika majengo hapa kuwatafuta. Ruby, nilikutaka ufuatilie simu ya Tony, nini ambacho umekipata? Akauliza Matayo. Nifuatia simu yake, amewasiliana mara moja na Pablo, yule jamaa ambaye alikuwa amepigiwa simu na Kamara asubuhi ya leo. Vile vile amewasiliana na namba fulani hivi kama dakika 20 zilizopita. Nifuatia namba hiyo ni ya mtu anaitwa Stella Mlosa. Kwa sababu simu ya Tony imezimwa, akasema Ruby. Umesema amewasiliana na mtu dakika 20 zilizopita. Hiyo ndo simu yake ya mwisho? Akauliza Matayo. Ndio, hii ni simu yake ya mwisho, akajibu Ruby. Ruby, nataka kujua simu ya mwisho iliyopiga Tony ilikuwa iko sehemu gani? Akauliza Matayo, na baada ya muda mfupi Ruby akampa majibu. Ripoti inaonyesha kwamba alikuwa yuko eneo la Mkwao. Mkwao ni mbali sana kutokea hapa. Mshenzi huyu hakuwepo hapa. Kwa nini hajatokea wakati ni ndiye alikuwa amepanga mpango huu? Na Ruby, asante sana kwa kuokoa maisha yangu. Hata hivyo nataka kufahamu mahali alipo huyu mwanamke aliyepigiwa simu na Tony. Nitumie ramani mara alipo katika simu yangu. Akasema tena Ruby kama amemtumia ramani ya mara alipo Stella. Gosugosu, kuna chochote kile ambacho umekipata? Matayo kama amemuuliza Gosugosu kwa simu. Hapana Matayo, tumezunguka karibu majengo yote, hatujafanikiwa kuweza kupata mtu yoyote yule zaidi ya watu wawili ambao waliouawa wakati tukiwa tunaingia hapa, ambapo walikuwa wamejificha katika moja ya jengo na tumewakuta wakiwa na silaha aina za RPG. Akasema Gosugosu, sawa, tuondokeni mara hapa kwani Tony atakuwa amekwisha toweka na au kuna mahala ambako amejificha. Anapafahamu vyema mahala hapa kuliko sisi. Tutatafuta namna nyingine ya kuweza kumpata. Rudi hapa tumbebe mzee Meshaki, anahitaji matibabu ya haraka sana, hali yake sio nzuri. Akasema Matayo na kutafuta namba fulani hivi katika simu yake kama amepiga. Halo Dr. Philip, akasema Matayo. Matayo, umekuja lini? Mbona kimya kimya tu bila taarifa? Akauliza Dr. Philip huku akiwa anacheka. Dr. Philip na Matayo waliwahi kufanya kazi pamoja katika idara ya ujasusi na kwa sasa hivi anamiliki hospitali yake binafsi. Dr. Philip, nakutafuta, tutazungumza, lakini kwa sasa hivi nahitaji msaada wako, it's urgent. Akimaanisha kwamba ni dharura. Sema Matayo, unahitaji nini? Nina mgonjwa wangu ambaye anahitaji matibabu ya haraka sana. Anasumbuliwa na nini? Akauliza Dr. Philip. Amepigwa na anafahamu, hali yake si nzuri hata kidogo. Bado mzima? Anapumua? Akauliza Dr. Philip. Ndio, bado anapumua. Sasa Matayo, mlete hapa katika hospitali yangu, ninakusubiri. Asante sana Dr. Philip, lakini mgonjwa huyu si wa hospitali. Labda nikujulishe tu kwamba mgonjwa mwenyewe ni mzee Mesha Kijumbo, akasema Matayo. Mesha Kijumbo? Nini kimemtokea? Matayo, umerejea tena kwenye ile kazi? Akauliza Dr. Philip. Dr. Philip, tafadhali nakuomba tumsaidie kwanza huyu mzee, alafu masuala mengine tutazungumza tu baadaye, akasema Matayo. Sawa Matayo. Sawa Matayo, mgonjwa yuko wapi sasa hivi nikufuate? Aliuliza Dr. Philip na Matayo akamueleza mahali ambapo anataka kumpeleka Mesha Kijumbo. Sawa Matayo, naelekea huko, akasema Dr. Philip na Matayo akawa amekata simu. Gosugosu na wenzake wakawa wamefika. Tumezunguka majengo karibu yote lakini hakuna dalili zote za kuwepo Tony au Dr. Nathan. Akasema Gosugosu, hakuwepo hapa. Haraka mbebeni huyu mzee tumpeleke garini. Akasema Matayo na vijana wakawa wamembeba Mesha Kijumbo, wakawa wamemshusha chini hadi garini ambako Alikuwepo Paulo akawa ameondoka eneo hilo haraka sana. Pole sana Matayo, unajisikiaje? Akauliza Po. Na maumivu makali sana ise katika mbavu, wale washenzi wameniumiza, wamenipiga sana ise. Hata hivyo ninawashukuru sana kwa kufika kwenu. Kuja huku kumbe ulikuwa ni mpango wa Tony, na kama msingetokea wale jamaa wangeweza kuniua, kwani tayari walikuwa wamekwisha nidhibiti kabisa. Na mshukuru sana Ruby kwani aliweza kugundua mtego huu na kunijulisha kabla hata sijaingia mle ndani, akasema Matayo. Matayo, tulipokuwa umetuacha ukaondoka kuja huku, tulikuwa tumeshauriana na tukaona kwamba haitakuwa vyema kama tukiwacha uende peke yako, hivyo tukaamua kuwailisha kila kitu na kukufuata kwa siri. Tulipokuwa tumekaribia kufika hapa ndipo nikapigiwa simu na Ruby akanijulisha kwamba tufike, upo katika hatari na unahitaji msaada. Tulikuta gari lako likiwa limeharibiwa vibaya sana kwa risasi, na kwa haraka vijana wakawa wametawanyika katika majengo humu ndani kuanza kukutafuta. Kuna majengo mengi sana hapa na hatukujua uko katika jengo gani. Hadi pale ulipokuwa umepiga simu ya dharura na ndipo nikawa nimeweza kujua mahali ulipo. Nikaeleza kana gusugusu mahali ulipo, na kwa bahati nzuri nao pia walikuwepo katika jengo hilo hilo, wakafika kwa haraka sana kuwamaliza wale jamaa. Pole sana Matayo, akasema Po. Asante sana. Mpaka sasa hivi bado nipo katika mshtuko wa hiki ambacho alichokifanya Tony. Sikutegemea kabisa, akasema Matayo. Inashangaza, hakuna anayeamini kama Tony ni msaliti wa kiwango hiki, akasema Po. Natamani kwamba ningelifahamu jambo hili mapema, kwani hatukujua kama tunashirikiana na nyoka mwenye sumu ambaye amekuja kutugonga wenyewe. Tulishirikiana naye kwenye kila kitu na anafahamu mipango yetu yote. Kwa sasa hivi kila kitu tulichokipanga tayari amekwisha kifikisha kwa watu anaowafanyia kazi. Na ndio maana wakapanga watuue ili uchunguzi usimame. Huyu ni mtu hatari sana na anatakiwa apatikane kwa gharama yote ile, tena haraka sana. Tukimpata Tony, tutampata pia Dr. Nathan, kwani ni yeye ndiye ambaye anafahamu mahali alipo. Tuombe mpaka muda huo Dr. Nathan awe mzima. Kama atakuwa amemuua, I swear I going to eat him alive. Akasema Matayo kwamba na hapa nitamula akiwa mzima. What the plan? How are we going to find him? Akauliza Paul kwamba mpango ni upi tutamtafutaje? Kwa sasa hivi amezima simu yake, lakini kuna mtu ambaye amewasiliana naye dakika kama 20 zilizopita, anaitwa Stella. Tayari Ruby amekwisha nitumia ramani ya mahali aliko Stella, na tukifanikiwa kumpata atatusaidia sana kuweza kufahamu mahali aliko Tony. Kwa sasa hivi tunampeleka Mzee Meshaki sehemu salama apate matibabu, alafu tutamtafuta Stella. Akasema Matayo na kumtazama Meshaki Jumbo. Mzee Meshaki ameumizwa sana, hali yake si nzuri. Mzee huyo amefanya mengi sana katika nchi na hakustahili kabisa kuteswa namna hii. Usaliti mkubwa aliofanya Tony ataulipa kwa gharama kubwa sana yeye pamoja na hao wenzake anaoshirikiana nao. Kitendo hiki cha kutaka kutuua tayari kimetupa picha kwamba tayari wameanza kuingiwa na hofu na hawataki uchunguzi ufanyike ili wasije wakagundulika kwamba ndio waliokuwa wamehusika na matukio yale ya kuhujumu au mambo mengine yaliyojificha. Hawataweza kuuzima uchunguzi hata kidogo. Nitahakikisha kwamba tunachunguza hadi mwisho na wote kama wanahusika watakutana na mkono wa sheria, akawaza Matayo. Matayo, tunaelekea wapi? Akauliza Pona Mataka muelekeza mahali wanapoelekea. Tunabadili makazi. Tony anafahamu nyumbani kwangu, hivyo tunapaswa kuhamisha ofisi yetu pale na kwenda mahali ambako hapafahamu. Pale si salama tena. Akasema Matayo na kuchukua simu kama amempigia Ruby. Kuna chochote kile ambacho umekipata kuhusu Tony au Kamara? Akauliza. Tony simu yake bado imezimwa na Kamara sijapata kitu chochote kile kutoka kwake. Simu zote anazopiga ni za biashara zake. Naendelea kufuatilia tu, nikipata chochote nitakujulisha. Akasema Ruby. Laisa aliona hili mapema sana kwamba hata kama uchunguzi ukifanyika hautaweza kutoa taarifa ya kweli, kwani uzalendo miongoni mwa wananchi umepungua sana siku hizi. Na watu wako tayari hata kuiuza nchi yao kwa fedha, na ndio maana akaelekeza kwamba kiundo kikosi cha siri cha wazalendo ambacho kitafanya kazi zake kwa usiri mkubwa sana kuchunguza matukio yale ya milipuko katika vyanzo vya nishati na kupata majibu sahihi. Anafahamu kwamba ile ni hujuma na lazima tu waliofanya hujuma ile ni mtandao mkubwa sana unaohusisha hata watu ndani ya serikali. Lakini kwa bahati mbaya sana kikosi cha siri tayari kimekwisha gundulika na sasa si kikosi cha siri tena. Natamani kama ningekuwa na uwezo wa kinabii wa kuweza kugundua kwamba mtu fulani ni msaliti, ningeweza kumgundua Tony na kummaliza haraka sana, kwani ameturudisha nyuma mno. Tayari tulikuwa tumekwisha piga hatua kubwa na mwanga ulikuwa umeanza kuonekanika, lakini kwa hiki alichokifanya Tony kimeturudisha nyuma sana, hatua 10 ukilinganisha na ile ambayo tulikuwa tumeshaipiga tayari. Itatuia ni ngumu sana kuweza kufanya uchunguzi wetu kwani tayari tunawindwa. Na hapa kabisa lazima Tony apatikane kwa gharama zote zile, akawaza Matayo. Walifika katika nyumba ambayo Matayo alikuwa ameelekeza. Nje walikuta gari moja likiwa limeegeshwa. Matayo akashuka haraka sana na kwenda Na kwenda katika ile gari ambayo ilikuwa imeegeshwa nje ya mlango, ukafunguliwa na akashuka mtu mmoja alikuwa amevalia suti nyeusi. Dr. Philip, akasema Matayo. Matayo, akasema Dr. Philip, wakasalimiana. Anaendaje mzee Jumbo? Akauliza Dr. Philip. Ah, bado hali yake si nzuri, amepigwa sana ise. Akasema Matayo, na mlinzi aliyekuwa analinda nyumba ile akawa amefungua geti wakaingia ndani. Ilikuwa ni nyumba ya ghorofa tatu ambayo ilikuwa na kila kitu ndani. Mzee Meshack Jumbo akashushwa haraka sana kuingizwa ndani na kikaandaliwa chumba haraka haraka, na Dr. Philip akawa ameanza kumshughulikia mzee yule aliyekuwa ameumizwa vibaya sana. Hapa ni wapi? Akauliza Po. Hii ni nyumba yangu, niliwahi kupangisha kwa shirika fulani hivi la Umoja wa Mataifa ambalo afisa wake alikuwa akiishi hapa na alipomaliza muda wake akawa ameondoka, hivyo hakuna anaishi hapa kwa sasa hivi zaidi tu ya walinzi ambao wanalinda na kuitunza nyumba hii hadi pale nitakapokuwa nimepata mpangaji mwingine. Nazo nyumba nyingine kadhaa hapa jijini ambazo nimepangisha kwa mashirika mbalimbali. Akasema Matayo. Umejijenga sana Matayo, akasema Po. Namshukuru sana mke wangu Peniela, kwani bila yeye nisingeweza kuwa hivi nilivyo sasa hivi leo. Anyway, tuachane na hayo Po. Tuna kazi kubwa sana ya kumsaka Tony na kuhakikisha kwamba tunamtia mikononi na kumuokoa Dr. Nathan ambaye Tony anajua mahali alipo. Mimi nitafanya kazi hiyo ya kumsaka Tony nikisaidiana na Gosugosu. Wewe kuna jambo nataka ulifanye sasa hivi. Naenda kule nyumbani kwangu tulikuwa tumeweka ofisi, ukasaidiana na Ruby. Mtafungua kila kitu na tunahamisha ile ofisi na kuileta hapa. Tunachukua tahadhari sababu totally Tony anapafahamu pale, hivyo hatuwezi kabisa kuendelea kutumia sehemu ile kama ofisi yetu kuu. Kila kitu tutakitamia hapa. Pale yuko Ruby na vijana wawili, mtasaidiana. Vijana wawili watabaki hapa huku wakiwa wanamsaidia Dr. Philip na vile vile kuimarisha ulinzi. Mimi nitaondoka na Gosugosu na Mkindo kwenda kumtafuta Stella ambaye tunaamini kabisa tutasaidia kufahamu mahali aliko Tony. Akasema Matayo, alafu akawa ameenda gereji ambako kulikuwa kuna gari lilikuwa limefunikwa na turubai. Mlinzi ambaye anaishi pale kulinda nyumba akamhakikishia kwamba gari lile liko vizuri, kwani amekuwa anajaribu mara kwa mara na halina tatizo. Bila kupoteza muda, Matayo, Gosugosu na Mkindo akawa ameingia garini wakaondoka kuelekea kwa Stella. Wakarejea katika makazi yao ya awali kwa ajili ya kuweza kuhamisha ofisi kama alivyokuwa ameelekezwa na Matayo. Mara tu Matayo alipokuwa ameondoka pale nyumbani, akachukua simu na kumpigia Ruby. Ruby, naondoka kuelekea kwa Stella. Kuna chochote kile ambacho kimeendelea? Simu ya Tony imewashwa? Amesema mtu yote ule? Akauliza Matayo. Simu ya Tony bado imezimwa. Kamara naye amekuwa kimya na simu zake zote tatu zimezimwa pia. Akasema Ruby. Kamara naye amezima simu zake? Ruby aingia akilini kabisa simu zote tatu za Kamara zizimwe na akose kabisa mawasiliano. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana na simu zinaingia na kutoka kila wakati, weje aamue kuzima simu? Hapa lazima kuna sababu kubwa sana. Inawezekana tayari wamekwisha pata taarifa za kilichotokea kwamba mpango wao wa kutuua umeshindikana na Tony akawashtua kwamba tunafuatilia simu yake na ndio maana ameamua kuzima simu zake au kubadili kabisa laini. Haiwezekana akawa yupo katika mkutano au kikao muhimu na kuamua kuzima simu. Najaribu kujenga hisia hizo ili kupata picha halisi kwa nini amezima simu zake, akasema Matayo. Matayo, yote unayosema yanawezekana na hata mimi pia nimeshangaa kidogo kwa nini simu zake zote kuzima ghafla. Kuna jambo moja ambalo sijui kama umelikumbuka. Katika ile mazungumzo niliyokuwa nimekutumia ya Kamara na Pablo, Kamara alimtahadharisha Pablo kwamba afanye usafi kwani anategemea kupata ugeni mkubwa leo. Kamara anaonekana kuogopa kuhusu ugeni wao anaotegemea. Ni nani huyo mgeni ambaye anamtegemea? Mgeni huyu anahusiana nini na uchafu ambao Kamara alikuwa anamweleza Pablo kwamba uondoe? Kwa namna Kamara alivyokuwa ameonyesha uoga, nahisi amezima simu zake kwa kuwa yuko katika mazungumzo na huyo mgeni wake. Akasema Ruby. Ruby, asante sana kwa kunikumbusha kitu kikubwa sana ambacho tayari nilikuwa nimekwisha kisahau. Huyu mtu ambaye Kamara anamtegemea kuwasili leo yawezekana ni mtu mkubwa na anahusiana na mtandao wao, na ndio maana akaeleza kwamba viroboto wote ambao ni sisi hapa tuondolewe. Tunataka kuweza kumfahamu huyu mtu ni nani na anatokea wapi na nini ambacho ni mahusiano yake na Kamara. Tutashughulikia hilo baadaye, lakini kwa sasa hivi tushughulikie kwanza kumpata Tony ili tuweze kumuokoa Dr. Nathan ambaye naamini yuko katika hatari kubwa sana. Endelea kuchunguza mawasiliano yote ya Tony ujue anawasiliana na kina nani. Nataka kufahamu pia huyu Pablo anaishi wapi. Inaonekana kwamba huyu Pablo ndiye kiungo kati ya Kamara na Tony. Kutokana na maongezi yale ya Kamara na Pablo, inaonyesha kwamba Tony hana mawasiliano ya moja kwa moja na Kamara, ila anawasiliana na Pablo. Hivyo tunatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba hawa watu wawili wanapatikana haraka sana, Tony na Pablo. Akasema Matayo. Sawa Matayo, nashughulikia hilo sasa hivi, nitakupa jibu. Akasema Ruby.
Ruby, kitu kingine ni kwamba tunahamisha ofisi kwa ajili ya usalama wetu. Tony tayari anafahamu kila kitu kuhusiana na sisi, hivyo kuendelea kuwepo katika ofisi hapo nyumbani kwangu si salama sana hata kidogo. Muda wote ule tunaweza tukavamiwa. Watu hawa ni mtandao mkubwa na wanao watu maalum na wana mafunzo, na nimepambana nao leo kama si akina Gosugosu kufika kwa haraka wangeweza kuniua. Tutahamishia ofisi yetu sehemu nyingine salama zaidi ambako Tony hapafahamu. Na hakika kabisa kwamba Tony hana ujuzi mkubwa wa kompyuta kama ulivyokuwa wewe, hivyo hakikisha kwamba unaweka ukuta mzito sana katika mfumo wetu na mtu yeyote yule asiweze kupenya na kujua tunachokifanya. Nadhani umeelewa Ruby, akasema Matayo. Nimekuelewa Matayo, akasema Ruby, na Matayo akakata simu. Kwa nini Tony akafanya hivyo alivyofanya? Amekuweka wewe na wengine katika hatari kubwa sana. Kama tusingewahi kufika pale, wale jamaa wangeweza hata kuua, akasema Gosugosu. Kuniua ingechukua muda, kwa tayari nilikuwa nimekwisha wasoma na kuona namna jinsi ningeweza kuwakabili. Hata hivyo kitendo cha alichokifanya Tony ni usaliti mkubwa sana, na sikuwa nakitegemea hata kidogo. Na siku kama mbili hivi tokea nimefahamiana naye. Nilipokutanisha naye nikaambiwa kwamba ni mtu anayeaminika sana na mzalendo wa kweli, hivyo na mimi pia ikanilazimu kumwamini. Hata alipokuwa amenipigia simu kunitaka tukutane kule kwenye kile kiwanda sikuwa na shaka, kwani nilijua kwamba ni mwenzangu, lakini kumbe ana mambo yake tu ameyapanga. Katika kazi kama hizi, mambo kama haya ya usaliti ni kawaida sana. Wapo majasusi ambao wanakuwa ni mawakala wa mashirika ya ujasusi ya nchi nyingine. Wapo wengine wanauza hata siri za nchi. Kwa hiyo swala la usaliti ni kubwa sana katika mambo kama haya ya ujasusi. Na ndio maana siku zote ninaamini ni Mungu pekee ndiye ambaye anayepaswa kuaminiwa. Kama usimwamini mwanadamu, anaweza kugeuka muda wote ule kama alivyokuwa amefanya Tony. Ametuweka sisi sote hatarini, hivyo lazima tu apatikane haraka sana kwa gharama zote zile, akasema Matayo. Ni kwa jeshini watu kama hao tulikuwa tunawakata vichwa. Huyo akipatikana naomba unikabidhi mimi, nitajua namna ya kuweza kumshughulikia. Watu wa aina hii najua jinsi ya kufanya nao. Siku nyingi zimepita sijakutana na watu wa aina hii. Ni mara ya kwanza leo toka nimeachana na jeshi. Anajitokeza msaliti. Hebu naomba Tony akipatikana nipe dakika kama 10 tu hivi, nicheze naye tu hivi na atasema kila kitu, akasema Gosugosu ambaye alikuwa katika usukani. Baadaye jioni nitakuwa na mazungumzo nanyi ya muhimu sana. Nimefurahishwa sana na kazi yenu, akasema Matayo, na safari ikaendelea. Wakiwapo katika mwendo mkali ili wawahi kwa Stella, Ruby akampigia simu Matayo. Matayo, kuna kitu ambacho nimekipata, nimeona nikujulishe. Nimechukua namba ya Pablo lakini hakuna kumbukumbu zozote zile za mawasiliano yake. Simu yake haipatikani tena na hakuna kumbukumbu zote zile. Hii inaashiria kwamba watu hawa ni wenye kuchukua tahadhari kila mara ili kuweza kudhibiti kufuatiliwa kwa mawasiliano yao. Kingine ambacho kimenipa mashaka kidogo, nimechukua mawasiliano ya Tony, nimegundua kuna namba moja ambayo inawasiliana na Tony na vile vile inawasiliana na Pablo. Mtu anaitwa Jocelyn Mwaikilela amewasiliana na namba ya Pablo jana saa 2 usiku. Nenda kutumia sasa hivi katika simu yako mahala anakoishi, akasema Ruby. Unakumbuka msini kwa na mashaka na Jason? Nakumbuka vizuri. Mwanzoni kabisa masimulizi yetu nisema kwamba na mashaka na Jason, marafiki wa namna hii waga na ugana watu wabaya sana mwisho wa siku. Haya bana. Asante sana Ruby, baada ya kutoka kwa Stella tutamtafuta huyo jamaa. Good job. Hakuna chochote kile kutoka kwa Kamara? Akauliza Matayo. Hapana, hakuna chochote kile. Mpaka sasa hivi simu zake zimezimwa. Sawa, endelea kuchimba. Sisi tunakaribia sana kufika katika mtaa anaoishi Stella kwa mujibu wa ramani hapa ulionitumia. Nitakujulisha tukifika, akasema Matayo na kukata simu. Baada ya dakika 6 akawa ameingia katika mtaa anaoishi Stella kwa mujibu wa ramani ambayo ilikuwa imetumwa katika simu ya Matayo. Gosugosu akapunguza mwendo. Kwa mujibu wa ramani hii, nyumba tunayokwenda ni ile pale yenye geti jekundu, akasema Matayo na kumtaka Gosugosu asimamishe gari baada ya kuliona gari moja likiwa linatokea upande wa pili na kukata kona kuelekea katika geti la nyumba ya Stella. Geti likafunguliwa, gari lile limeingia ndani na geti likafungwa. Katika ile gari lililokuwa limeingia ndani, yawezekana yumo Tony. Hakuna kupoteza muda, tunavamia haraka sana na kumchukua Tony. Tahadhari, Tony ni mtu mwenye mafunzo ya kutumia silaha, hivyo kila mmoja awe makini sana. Ukiona hatari usisubiri ruhusa, jilinde, akasema Matayo na kumwelekeza Gosugosu asogeze gari getini ili kulizuia gari lile lililokuwa limeingia ndani lisiweze kupata nafasi ya kutoka. Matayo akafungua mlango na kabla hajashuka gari likafunguliwa na gari lililokuwa liko ndani likawa limeshindwa kutoka. Hey, ondoa gari lako hapo haraka sana, alipiga kelele jamaa aliyekuwa amefungua geti. Matayo kama ameshuka garini, Mukindo naye akamfuata. Watu watatu wakashuka kutoka katika lile gari lililokuwa liko ndani. Matayo na Mukindo wakasimama, Gosugosu akabaki garini. Mara kioo cha upande wa dereva wa gari la kina Matayo kikapigwa na mtu aliyekuwa ametoka nyuma ya gari akikasambaratika. Ondoa gari lako haraka sana, Akasema kwa ukali mtu yule ambaye alikuwa amekipasua kioo cha gari la kina Matayo. Gosugosu ambaye alikuwa katika usukani akashuka katika lile gari kwa kasi ya ajabu akiwa na hasira na za mbogo na kumkusanya yule jamaa akamtandika kichwa kizito sana akaanguka chini. Mwenzake alikuwa naye akachoma bastola, lakini mkono wa Gosugosu ulikuwa ni mwepesi mno na kwa kasi ya umeme akachoma bastola yake na kuwahi kuizinga kabla yule jamaa hajainua mkono wake kumlenga Gosugosu. Akaachia risasi iliyokuwa imempata yule jamaa katikati ya paji la uso wake akaanguka chini. Kitendo kile kiliwashtua wale jamaa watatu waliokuwa wameshuka kutoka katika ile gari lililokuwa limeshindwa kutoka ndani mwa Stella, ambalo kwa haraka nao pia wakachoma bastola zao, lakini Matayo alikuwa ni mwepesi zaidi na kukingamua kitendo chao na mara akaruka na kumwangusha Mkindo akamkinga na risasi za wale jamaa. Wakiwa pale chini, Matayo akageuka haraka na kuachia risasi zilizokuwa imempata mmoja akaanguka chini. Gosugosu aliyekuwa amejificha nyuma ya gari lao akajitokeza ghafla na kuachia risasi zilizompata mmoja akaanguka. Mtu wa tatu alipoona wenzake wamepigwa risasi akakimbia kurudi ndani, lakini Matayo alikuwa karibu na geti akamwahi na kumcharaza risasi kadhaa akaanguka chini. Dereva aliyekuwa ndani ya gari lile akarudi nyuma kwa kasi, alafu akakanyaga mafuta na gari ikatoka kama mshale, akiwa na lengo la kugonga gari la kina Matayo, lakini Gosugosu kwa kitendo kile akamlenga yule jamaa kwa risasi. Matayo na Mkindo walio karibu na geti wakaruka pembeni na kulipisha lile gari lililokuwa limechomoka kwa kasi na kuligonga gari lao. Dereva lile gari alikuwa ameegemea usukani, hakuwa na uhai. Ndani gari kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amefunikwa kichwa kwa mfuko na kufungwa mikono akiwa amelala katika kiti cha katikati, hana fahamu. Gosugosu aliyekuwa karibu na lile gari akafungua mlango na kumtoa yule mwanamke, akamtoa ule mfuko kichwani. Haraka haraka akamuingiza katika gari lao lilikuwa limeharibiwa kwa mbele. Mapigano yale tayari yalikuwa yameanza kuvuta watu eneo lile. Hivyo Gosugosu akaingia garini akafungua begi dogo hivi na kutoa makopo matatu na kung'oa vifuniko vyake, akawa amerusha kuzunguka eneo lile na kusababisha kuwe na moshi mzito, lengo likiwa ni kuwazuia watu wasiweze kusogea karibu na nyumba ya Stella. Matayo na Mkindo akaingia ndani ya ile nyumba, wakaanza kupekua kwa haraka haraka, wangeweza kumpata Tony, lakini hakukuwa na mtu yoyote ule. Haikuwa ni nyumba kubwa hivyo iliwachukua muda mfupi tu kukagua vyumba vyote, lakini Tony hakuwepo. Katika chumba cha kulala Matayo alikuta kuna sanduku dogo lilikuwa limejazwa nguo na mezani kulikuwa na bunda la noti pamoja na hati ya kusafiria. Inaonekana huyu mwanamke alikuwa amejiandaa kwa safari, kwani sanduku limejaa nguo na hati ya kusafiria na fedha vyote viko mezani hapa. Akasema Matayo anachukua kompyuta ndogo na simu vilivyokuwa viko mezani, wakatoka haraka sana. Matayo, you have a problem. Akasema Gosugosu kwamba na tatizo. Tatizo gani? Matayo ameuliza. Gari limegoma kuwaka na watu wameanza kusogea eneo hili. Matayo akakimbia hadi chumbani ambako aliona funguo ya gari mezani. Akatoka na kufungua mlango wa gari lililokuwa limeegeshwa mbele ya ile nyumba. Akaliwasha likawaka na akalitoa nje. Yule mwanamke akaingizwa garini. Choma gari letu. Akasema Matayo kwamba gari yao iwashwe moto. Haraka Mkindo akachukua mti akachana shati lake na kulifunga katika yule mti. Alafu akafungua sehemu ya mbele ya gari akamwaga mafuta na kuwasha moto, kisha wakaondoka kwa kasi na kuacha gari lao likiteketea. Is she fine? Matayo aliyekuwa katika usukani akauliza. Hana fahamu tu, yawezekana wamemchoma sindano ya kumpoteza fahamu. She will be fine, akasema Mkindo. Matayo akaendesha gari kwa kasi na kwa tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba hakuna gari ambalo litakalokuwa linawafuata nyuma. Baada ya kuingia katika barabara kuu, Matayo akampigia simu Ruby. Ruby, mambo yanakwendaje hapo? Tayari pale ameshafika, tumeweza kufungua mitambo yetu tayari kwa ajili ya kuhama. Mmefanikiwa kufika nyumbani kwa Stella? Akauliza. Tumefika na tayari tumeondoka. You found Tony? Akamwambia mmempata Tony? Hapana, tujampata, lakini tumempata mwanamke ambaye tunahisi kwamba atakuwa ndiye Stella, ambaye alikuwa ametekwa na watu ambao tumepambana nao na kuwaua wote. Simu ya Tony haijawashwa? Hapana, bado haijawashwa mpaka sasa hivi. Kamara naye pia mpaka sasa hivi simu zake zote zipo kimya. Akasema Ruby. Sawa Ruby, sisi tunatangulia makazi mapya, tutakutana kule. Akasema Matayo na kukata simu. Where are you Tony? I will find you. Akasema Matayo kwa sauti ndogo kwamba uko wapi Tony, nitakupata tu. Walifika katika makazi mapya walikohamia haraka haraka. Mwanamke yule waliokuwa wamemuokoa akashushwa garini na kuingizwa ndani. Dr. Philip bado alikuwepo pale akimhudumia Mesha Kijumbo. Haraka sana kama taarifiwa kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anahitaji huduma ya kwanza, akaenda kumsaidia yule mwanamke ili aweze kuzinduka. Aliagiza awekwe katika chumba chenye hewa ya kutosha, akapandishwa gorofani na kulazwa katika sebule kubwa. Madirisha yote yakafunguliwa. Mkurugenzi anaendeleaje? Akasema Matayo. Matayo, nilikuwa nakusubiri uje ili tujadiliane kuhusu mkurugenzi. Akasema Dr. Philip. Kuna nini Dr. Philip? Akauliza Matayo.
Mkurugenzi ameumizwa sana na ili kuweza kuokoa maisha yake lazima tumpeleke hospitali. Akasema Dr. Philip. No, akasema Matayo, Meshaki Jumbo yupo katika hatari kubwa sana na kuna watu ambao wanamtafuta wamuue na ndio maana ninataka atibiwe hapa hapa nyumbani. Akasema Matayo. Matayo, nalifahamu hilo, lakini kwa hali ya mzee jinsi ilivyo hatuweza kumtibu hapa nyumbani. Kama kweli unataka kumwokoa maisha yake, tumwendee hapa tumpeleke hospitali mahali ambako anaweza kupata huduma stahiki. Pale hospitali kwangu kuna ulinzi wa uhakika sana na atapatiwa kila aina ya huduma anayotakiwa na nitasimamia matibabu yake mwenyewe. Dr. Philip, kama ni kuhamishia hospitali hapa nyumbani, mimi niko tayari kabisa kugharamia, lakini si kuhatarisha maisha ya huyu mzee ambaye ametulea kama watoto wake na wakati akiwa ni mkurugenzi. Nahitaji mzee Meshaki ahudumiwe na apone, lakini akiwa hapa hapa nyumbani kwangu mahala ambako ninaweza kumwangalia kila wakati na kuhakikisha kwamba yuko salama. Kama ni Matadon Pistamon, akamwonyesha kwamba si msumbufu. Hatutakiwi kubishana katika hili. Mimi ni daktari na ndio maana ninashauri kwamba mzee Meshaki anatakiwa kwenda kutibiwa hospitali. Ameumizwa sana kwa ndani na ili tujue ni kiwango gani ambacho ameumizwa anatakiwa kufanyiwa uchunguzi mkubwa sana. Usijali kuhusu ulinzi Meshaki Jumbo. Atakuwa na ulinzi mkubwa sana na kama ukiona inafaa basi mtoe kijana wako mmoja au wawili waimarishe ulinzi kwa mzee. Huo ni ushauri wangu kama daktari, na kama kweli tuna nia ya kuweza kuokoa maisha ya huyu mzee basi hatuna budi kuweza kufanya hivyo nilivyokueleza. Akasema Dr. Philip. Matayo akainamisha kichwa kama amefikiria kwa muda na kusema, sawa, tufanye hivyo, lakini hakikisha kwamba ulinzi unakuwa wa uhakika katika chumba atakamolazwa mzee Jumbo. Nitatoa vijana wangu wawili kama ulivyokuwa umeshauri kwa ajili ya kuongeza ulinzi. Akasema Matayo na kuwaita wale vijana wawili ambao aliwaacha nyumbani pa kuna Dr. Philip. Mtakwenda hospitali kwa Dr. Philip na tunampeleka mzee Meshaki akatibiwe, kwani anahitaji matibabu makubwa zaidi ambayo hawezi kupata hapa nyumbani. Mtakilinda chumba chake na kuhakikisha kwamba anayeingia mle ni daktari tu au muuguzi, na akiingia mnakuwa naye. Daktari pekee ambaye atatoa maelekezo yote ya dawa ni Dr. Philip. Hivyo muuguzi anapokuwa amekuja na dawa au sindano, hakikisheni kwamba ni ile aliyoelekezwa na Dr. Philip. Nitakuja kuwatembelea kila mara na kama kuna tatizo lolote ile basi tafadhali mnijulishe haraka sana. Narudia tena kuwakumbusha kwamba mzee huyu ni muhimu sana kwangu na maisha yake yako hatarini, hivyo hakikisheni kwa namna yote ile anakuwa salama. Akasema Matayo na kumfuata Dr. Philip. Philip, nimeshazungumza na vijana utakaoongozana nao kwenda kuimarisha ulinzi kwa hospitali. Utapata shilingi milioni 1 za kujikimu, nitakurejesha zote. Dr. Philip, hakikisha kwamba mzee huyu anakuwa salama kwa gharama zote zile. Akasema Matayo. Mzee Meshaki Jumba kaingizwa katika gari la Dr. Philip akaelekea hospitali. Baada ya Dr. Philip kuondoka, Matayo amepanda gorofani ambako Mkindo alikuwa analinda yule mwanamke. How is she? Akauliza kwamba anaendeleaje. Bado hajazinduka. Akasema Mkindo na Mataka amemfuata na kuvuta kiti kama ameketi pembeni yake. Please wake up. Nataka kufahamu kama wewe ndo Stella. Muda unakwenda sana, nataka kumpata Tony haraka sana. Akasema Matayo kwa sauti ndogo akimtazama yule mwanamke alafu akatoka. Nijulishe punde akizinduka. Akasema Matayo na kushuka chini. Nini kinafuata Matayo? Akauliza Gosugosu. Kwa sasa hivi tunawasubiria kina Paulo wanakuja, vile vile tunasubiri yule mwanamke azinduke tuweze kumhoji tufahamu mahala alipo Tony. Akasema Matayo. Matayo, mbona naomba nipe mimi yule mwanamke ni mhoji. Atanielezea ndani ya muda mchache sana kila kitu kuhusu Tony. Akasema Gosugosu. Hapana Gosugosu, mwanamke yule haitatumika nguvu katika kumhoji. Nitamhoji mimi mwenyewe na ataeleza kila kitu. Si kila wakati na si kila mtu anahitajika kuhojiwa kwa kutumia nguvu. Tunatumia nguvu na kutesa pale ambapo mtu anazo taarifa nyeti sana na anakuwa na kiburi. Nimemtazama yule mwanamke, anaonekana ataeleza kila kitu, hivyo hatatumia nguvu. Isitoshe hataficha kitu kwa ndio tulimuokoa kutoka katika mikono ya wale jamaa ambao walikuwa wamemteka. Pale nguvu itakapokuwa imehitajika nitakueleza. Akasema Matayo. Sawa Matayo, nimekuelewa. Gosugosu, nilikwambia kwamba nitazungumza nanyi jioni ya leo, lakini yawezekana tusipate muda wa kuzungumza, hivyo nitakuelezea tu wewe na utaeleza wenzako wakati wako. Na kusikiliza Matayo. Akasema Gosugosu na akionekanika kuwa na wasiwasi kidogo. Gosugosu, nilikuja kuwakodisha wewe na wenzako kwa Santana kwa ajili ya kuweza kunisaidia katika kazi, lakini ninyi nyote bado hamnifahamu. Kwa ufupi tu kuhusu mimi ni kwamba niliwahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi Tanzania kwa muda mrefu, lakini kwa sasa hivi nimeachana kabisa na hizo kazi na nafanya biashara. Pamoja na kuachana kazi hizi na kuwa na fedha nyingi sana, lakini kazi hii bado iko damuni na kila pale inapokuwa lazima kuingia tena kazini. Hivi majuzi kumetokea matukio matatu mfululizo ambayo naamini hata mwenyewe umeyasikia. Nimesikia mitambo ya umeme wa nyuklia imelipuliwa kule, lakini sijapata kiundani imelipukaje, akasema Gosugosu.
Ni kweli imelipuka, lakini hakuna anayefahamu mpaka sasa imelipuka kivipi. Si hiyo tu iliyoko imelipuka, mitambo ya kupokea gesi inayochimbwa baharini kule Mtwara nayo pia imewaka moto. Matukio mawili yalitanguliwa na tukio la kulipuka satellite tatu ambazo zilikuwa zimelipuka muda mfupi baada ya kurushwa. Matukio haya matatu yametokea kwa kukaribiana sana, hivyo tunaamini si matukio ya kawaida ya ajali, bali kuna hujuma ambayo imefanywa. Mimi na wenzangu tumepewa kazi ya kuweza kuchunguza kwa siri kubwa mno nini hasa kilichotokea. Nani yuko nyuma ya haya matukio yale? Santana ni rafiki yangu wa muda mrefu na ndio maana nilikuwa nimekwenda kwake kwenda kuchukua vijana wa kuweza kunisaidia, kwani si mara moja nimekodisha vijana kwake wakawa wamenisaidia kazi. Naamini sasa umeelewa nini hasa tunachokichunguza mimi na wenzangu tukisaidiwa na ninyi hapa. Watu tunaowachunguza ni watu wazito na wenye nguvu. Hivyo hii sio vita nyepesi. Ninachotaka kukuambia Gosugosu ni kwamba kwa muda huu mfupi ambao nimekuwa nanyi nimefurahishwa sana na jinsi mnavyokuwa mnafanya kazi zenu kwa umahiri mkubwa sana. Tusingeweza kufika hapa kama si kwa msaada wenu. Kwa sababu hiyo basi nimefanya maamuzi. Wewe na wenzako wote mtaanza kufanya kazi kwangu kuanzia sasa hivi. Hamtarejea tena kwa Santana kwa tayari amekwisha fariki. Santana amefariki? Gosugosu akashtuka. Santana tayari amefariki. Ameuawa. Mtanisamehe, nilipata taarifa hizi kwa nimeeleza kwa ajili ya usalama wenu. Lakini msijali, kwani kuvunjika kwa koleo si mwisho wa uhunzi. Mtaendelea kufanya kazi na mimi, na baada ya operesheni kumalizika ninawaahidi maisha mazuri. Kila mmoja atapata nyumba, gari nzuri na kazi yenye mshahara mzuri sana. Naomba uwafikishie taarifa hizi wenzako ambao naamini kabisa zitakuwa ni taarifa njema, akasema Matayo. Nimesikitishwa sana na kifo cha Santana, lakini nimepata faraja kwa hiki ambacho ulichokitamka kwamba tutakuwa tuko na wewe. Kwa sababu naomba nikueleze ukweli Matayo kwamba nimefurahi sana kufanya kazi na wewe. Kwa muda huu mfupi ambao niliofanya kazi na wewe, nimejifunza vitu vingi sana. Kwa niaba ya wenzangu na kuahidi kufanya kazi nzuri mno itakayokufurahisha, na ninakuhakikishia Matayo kwamba hata huko kwenye hiyo mitambo ya nyuklia nitume mimi nitaingia, kwani siogopi kitu. Naye muogopa ni Mungu peke yake ambaye amezishikilia pumzi zangu na anaweza kuniondoa muda wote ule. Nashukuru sana Gosugosu kwa maneno yako mazito. Sasa tufanye kazi, akasema Matayo na kuingia katika mojawapo ya chumba akakaa kitandani. Bado tena amejaa kichwani mwangu. Kitendo alichokifanya kimenisikitisha sana. Laiti ningefahamu mapema kama yule si mwenzetu, lakini Mungu amekuwa ni mwema sana, amesimama upande wetu na mpango wao wa kutuua umeshindikana, na sasa hivi ni zamu yao sasa. Hawatapata nafasi ya kupumua. Nitakuwa mgongoni mwao kila sekunde. Nitapambana hadi nihakikishe nimefumua kabisa mtandao wao, na kama wao ndio wamehusika katika zile hujuma basi lazima wafikishwe mbele ya sheria. Hakuna atakayebaki salama. Na uhakika mkubwa sana kwamba kuna kitu kikubwa ambacho nitakipata kama nikiendelea tu kuchimba huu mtandao, na kwa kitendo chao cha kutaka kutuua kinazidi kunipa uhakika kwamba tayari wamekwishaanza kuwa na wasiwasi kwamba mambo yao yanakwenda kugunduliwa, hivyo wanachukua kila tahadhari kuhakikisha kwamba hakuna uchunguzi unaoendelea. Wameingiwa na hofu kubwa sana. Hiki kilichotokea leo ni taa ya kijani wameniwashia kwamba niendelee na uchunguzi bila kuchoka. Ninaapa sitochoka hadi mtu wa mwisho atakapofikishwa katika mkono wa sheria. Kikubwa ambacho ninapaswa kuweza kukifanya kwa sasa ni kumpata Tony ambaye amekuwa akiwasiliana na Pablo, ambaye naye pia amekuwa akiwasiliana na kupokea maagizo na maelezo kutoka kwa Kamara. Je, Kamara ndiye kiongozi wa mtandao huu? Ni mapema sana kujibu swali hili, ngoja tuniendelee na kuanza na uchunguzi wangu na majibu yatapatikana. Lakini umuhimu mkubwa kwa sasa hivi ni kumpata Tony atakayekuwa ametupa majibu ya maswali yetu, na vile vile kumwokoa Dr. Nathan. Ilikuwa ni Tony pekee ndiye anajua mahali alipo. Mkurugenzi huyu ndiye ambaye aliyekabidhiwa jukumu na rais la kuhakikisha kwamba kikosi chetu cha siri kinafanya kazi yake kwa ufanisi. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunahitaji sana msaada wake, hivyo lazima apatikane. Vile vile huyu ni kiungo mkubwa sana kati yetu na rais. Bila yeye kuwepo hatuna uwezo wote wa kuweza kuwasiliana na rais hata pale ambapo tutakapokuwa tunahitaji nguvu yake. Kwa namna yoyote ile lazima Dr. Nathan apatikane. Akawaza Matayo na kutolewa mawazoni baada ya Gosugosu kumfuata na kumjulisha kwamba akina Potter walikuwa wameshawasili, akawafuata. Robi, karibu sana katika makazi mapya. Kuna chochote kile ambacho umekipata kutoka kwa Tony, Kamara au Paulo? Akauliza Matayo. Mpaka sasa hivi bado hakuna chochote kile, wote simu zao zimezimwa, akajibu Ruby. Tayari wamekwisha pewa taarifa na Tony kwamba wazime simu zao, tunazifuatilia. Hata hivyo tayari tunaye yule mwanamke ambaye tulikuwa tumemtoa kule katika ile nyumba ya Stella. Nataka tuthibitishe kama kweli ndo Stella, akasema Matayo akawa ameelekea gorofani aliko Stella. Bado hajazinduka? Akauliza Matayo. Bado hajazinduka, akajibu Matayo. Mbona amechukua muda mrefu sana namna hii? Akauliza Matayo. Ruby kama amemtazama yule mwanamke aliyekuwa amelala sofani na kumfananisha na picha ambayo ilikuwepo katika kompyuta yake. Ni mwenyewe, ni Stella, akasema. Good, thank you Ruby.
Kutoka kwake tutapata mambo mengi sana yatakayokuwa yanahusiana na Tony, akasema Matayo. Mpaka sasa hivi bado siamini kama Tony anaweza akafanya jambo kama hili, akasema Ruby. Mambo kama haya kwenye hizi kazi ni ya kawaida sana kutokea, lakini sikufikiria kabisa kama Tony anaweza kufanya usaliti kama ule. Yawezekana kwa vile nimekaa nje ya mambo haya kwa muda mrefu kidogo, nikawa nimesahau hata namna ya kumtambua msaliti. Lakini wewe Ruby ulikuwa umekwishamtilia mashaka toka mapema sana, laiti kama ningeweza kusikiliza yote asingetokea, akasema Matayo. Ni kweli nilikuwa na wasiwasi naye sana, hasa kwa aliyokuwa nayo baada ya kurudi kutoka mahala alikokuwa ameenda jana. Alionekana kuwa na mawazo na baadaye vilipotokea vifo vya Roberto na Aquilina ndipo hofu yangu kwake ikawa inazidi, akasema Ruby. Sasa naamini kwamba alitumwa awaue akina Roberto na Aquilina. Kama utakumbuka alikuwa amepigiwa simu halafu akawa ameomba atoke kwenda kushughulikia dharura ambayo ilikuwa imejitokeza ofisini kwake. Simu ile haikuwa ya ofisini kwake bali ni wenzake walikuwa wanamuita na kumpa jukumu la kuwaua Alberto na Aquilina, akasema Matayo. Yamekwisha tokea na hatupaswi kabisa kujilaumu kwani hakuna aliyekuwa akijua kama Tony atafanya aliyoyafanya. Tony bado yuko hapa mjini, nini mikakati ya kumpata? Akauliza Ruby. Kikubwa tunachokisubiri kwa sasa hivi ni Stella aweze kuzinduka na naamini atatupa taarifa za kutosha kuhusu Tony. Atatoa ushirikiano kwani tumemuokoa kutoka katika mikono ya wale jamaa ambao sifahamu walikuwa wanampeleka wapi. Tutamhoji na nina uhakika kabisa mkubwa kwamba tutapata mwanga kutoka kwa Stella, kisha tutajua nini cha tukifanye. Nilipokuwa nyumbani kwake nimekuta alikuwa anajiandaa kwa safari, kwani alikuwa amefunga nguo na baadhi ya vitu vyake katika sanduku na mezani kulikuwa kuna pasi ya kusafiria na fedha. Nimechukua simu na kompyuta yake, vichunguze vyote hivyo tujue huyu naye kama ana mawasiliano na Pablo, akasema Matayo. Sawa Matayo. Kitu cha kwanza kabla ya yote ni kuandaa ofisi. Nionyeshe chumba ambacho tutakitumia kwa ofisi, nianze maandalizi mara moja, akasema Ruby. Kisha wakashuka chini wakaanza kuzunguka vyumba mbalimbali katika jumba lile kuangalia ni chumba kipi kitawafaa kwa kuweka ofisi. Wakati wakiwa katika maandalizi ya ofisi, Muki ndo akawa amewafuata na kumjulisha Matayo kwamba Stella amezinduka. Matakacha kinapoa akiwa anaendelea kuandaa ofisi, akapanda gorofani haraka sana na kumkuta Stella akiwa amekaa kitandani akilia. Nyamaza kulia, akasema Matayo. Jamani, nimekosa nini hadi mkanileta huku? Akauliza Stella. Relax, uko salama, usihofu, akasema Matayo na kumsogelea pale sofani akamshika mkono na kumtaka ainuke. Unanipeleka wapi? Nimewakosea nini mimi? Mnatafuta nini kutoka kwangu? Akauliza Stella. Usihofu tafadhali, hapa uko sehemu salama. Huna sababu ya kuweza kuendelea kuwa na hofu. Inuka tu tafadhali, akasema Matayo na kumshika mkono Stella. Kainuka pale sofani. Matayo akamuongoza, wakatoka katika ile sebule kubwa, wakapanda hadi juu kabisa ya nyumba ile. Kulikuwa kuna sehemu nzuri sana ya kupumzika. Matayo akamkalisha Stella katika sofa zuri. Licha Matayo kumhakikishia kwamba alikuwa salama, lakini macho ya Stella yalikuwa yamejaa uoga. Hakujua nini ambacho kinakwenda kumtokea. Watu wale walikuwa ni wageni kabisa kwake na hata mahala pale hakujua yuko wapi. Tafadhali jamani, hebu naomba mniache niende tu zangu. Sijawakosea kitu chochote kile. Kwa nini sasa mlikuwa mnanifanyia hivi? Akauliza Stella. Stella, narudia tena kukuhakikishia kwamba uko katika mikono salama na wala usiwe na hofu yoyote ile, akasema Matayo. Na Stella kama mtazama Matayo kwa umakini na kuuliza, na nyinyi akina nani? Tutakueleza kila kitu kuhusu sisi na kwa nini tumekuleta hapa. Nataka utulie na usiwe hata na chembe ya uoga, akasema Matayo. Nitaishi kuwa na hofu wakati ninyi siwafahamu na wala sifahamu hapa niko wapi, akasema Stella. Kuna mambo ambayo nataka kuyafahamu kutoka kwako, lakini kabla ya yote nataka kufahamu jina lako halisi, unaitwa nani? Akauliza Matayo. Stella kaonesha uoga. Usihofu Stella, nijibu tafadhali. Naitwa Stella Mlosa. Stella, unafanya kazi gani? Mimi ni mtaalamu wa programu za kompyuta. Unaishi wapi? Akauliza Matayo. Naishi mtaa wa Kumbiko, nyumba namba 45. Umeolewa? Hapana, sijaolewa. Good. Kuna chochote kile ambacho nakumbuka kilichotokea nyumbani kwako asubuhi ya leo? Akauliza Matayo na Stella akawa kimya. Stella, unakumbuka chochote kilichotokea nyumbani kwako leo? Ndio nakumbuka, akasema Stella. Nini kilitokea? Akauliza Matayo. Stella akamisha kichwa chake chini akazama katika mawazo. Stella akaita Matayo na Stella akainuka kichwa chake na kumtazama. Kinywaji gani nikuletee? Akauliza Matayo. Sihitaji kinywaji chochote kile. Sawa, nijibu basi swali langu. Kitu gani ambacho nakumbuka kimetokea leo nyumbani kwako? Akauliza Matayo na Stella kama amevuta pumzi ndefu na kusema, nilivamiwa na watu nisiowajua, akasema Stella. Nieleze namna ilivyokuwa imetokea. Nilikuwa najiandaa kwa ajili ya safari, mara nikawa nimesikia mlango unagongwa, nikadhani kwamba ni mpenzi wangu labda alikuwa amekuja nikawa nimeenda kufungua mlango. Nakutana na watu wawili nisiowafahamu, wakanionyesha bastola na kunitaka nisipige kelele. Mmoja kama ametoa sindano kama nichoma, wakanifunika na mfuko mweusi kichwani, wakanifunga mikono na kamba, wakaniingiza katika gari, wakawa wameliwasha na Stella kanyamaza.
Nini katokea Stella? Akauliza Matayo. Nilipoteza fahamu, sikujua kilichokuwa kinaendelea hadi nilipokuja kuzinduka nikajikuta niko hapa. Kwa nini mmeniteka? Kwa nini mmenileta hapa? Akauliza Stella. Stella, sisi wale walikuwa wamekuteka nyara. Sisi ndio ambao tumekuokoa kutoka katika mikono ya wale wa jamaa ambao hatujui ndio walikuwa wanakupeleka wapi. Kama ninyi si miongoni mwa wale watu walioniteka, ninyi ni kina nani? Ni askari? Akauliza. Utafahamu kila kitu, lakini kwanza nataka kufahamu wale jamaa waliokuvamia unawafahamu? Matayo akauliza. Hapana, siwafahamu watu wale ni akina nani na wametoka wapi, lakini nahisi wale ni watu ambao walikuwa wananifuatilia kuanzia jana. Kuna watu ambao walikuwa wanakufuatilia? Ndio. Nilianza kuhisi kufuatiliwa kuanzia jana na gari fulani hivi. Hata usiku gari lile lilikuwa lipo karibu na nyumbani kwangu. Nahisi ndio wale wale ambao walikuwa wakinifuatilia. Kwa nini hukutoa taarifa polisi ulipokuwa unahisi kwamba kuna watu wanakufuatilia ili wakupe usalama na kuwakamata watu hao? Akauliza Matayo. Ndio kutoa taarifa, lakini nikamjulisha kwanza mpenzi wangu kuhusu watu wale, akanitoa wasiwasi kwamba hawezi kunifanya chochote kile. Akanitaka nisitoe taarifa sehemu yote ile, kama kuna tatizo lolote lile litatokea basi nimjulishe yeye kwanza. Niliamini maneno yale ya mpenzi wangu, hivyo sikuwajulisha polisi kuhusu wale watu ambao walikuwa wananifuatilia. Mpenzi wangu anaitwa nani? Anaitwa Tony Abraham. Anafanya kazi gani Tony? Ni mtaalamu wa kompyuta pia. Mimi naye tunamiliki kampuni moja. Oh, good. Unaishi naye au kila mmoja anaishi peke yake? Akauliza Matayo. Kwa sasa hivi kila mmoja anaishi peke yake. Mara mwisho umeona naye lini? Nimeona naye leo asubuhi. Alikuwa amekuja nyumbani kwangu. Akajibu Stella. Niliingia chumbani kwako nikakuta kuna sanduku limeandaliwa kwa ajili ya safari na kulikuwa pia kuna fedha pamoja na pasi ya kusafiria. Ulikuwa unajiandaa kwa safari? Matayo akamuuliza. Ndio, nilikuwa najiandaa kwa safari. Ulikuwa unaelekea wapi? Nje ya nchi? Akauliza Matayo. Ilikuwa ni safari ya ghafla tu, hata mimi sikujua ni wapi ninakwenda. Akajibu Stella. Hujui wapi mnakwenda? Wewe na nani? Akauliza Matayo. Mimi na mpenzi wangu Tony. Ilikuwaje ukawa umejiandaa kwa safari ambayo hujui unakoelekea? Akauliza Matayo. Tony alikuja nyumbani kwangu asubuhi ya leo akanitaka nijiandae kwa ajili ya safari, ila hakunieleza kwamba tunakwenda wapi. Akanitaka nisiende hata kazini ili anipitie tu tuondoke. Kwa hiyo sifahamu mahali ambako tulikuwa tunakwenda ni wapi. Akasema Stella. Alikuwa katika hali gani wakati anakuambia kwamba ujiandae kwa safari? Stella akafikiri kidogo alafu akasema, alionekana kuwa na wasiwasi kidogo na alionekana kuwa na haraka sana, hivyo ndio maana hakunieleza hata mahali ambako tunataka kwenda. Akasema Stella, ninataka kumfahamu zaidi huyo Tony. Ukiacha kampuni yenu mnayoendesha, kuna biashara gani nyingine ambayo anaifanya? Mbona unauliza maswali mengi sana na hutaki hata kunieleza nyinyi kina nani? Akauliza Stella. Nimekwisha kuahidi kwamba nitakueleza mimi ni nani, lakini nataka uendelee kunijibu maswali yangu. Akasema Matayo. Tony anazo biashara nyingine kadha wa kadha ukiachia hii hapa ya kampuni, kama za mazao na kilimo pia na kadhalika. Unafahamu mtu anaitwa Pablo? Pablo? Ndio, unamfahamu? Hapana. Nani huyo Pablo? Ni mtu wa karibu na Tony. Hapana, simfahamu. Ninawafahamu marafiki zake wengi, lakini hajawahi kabisa kunitambulisha kwa mmoja wa marafiki zake ambaye anaitwa Pablo. Jason ni nani? Jason ni rafiki mkubwa sana wa Tony. Unawezaje kumfahamu Jason usimfahamu Pablo? Jason namfahamu kwa kuwa yuko pia karibu na mimi, lakini wewe Pablo ni mara ya kwanza kabisa namsikia. Hey, umemfahamuje Jason? Stella, asante sana kwa kunielezea ukweli bila kunificha, japo hukunielezea kuhusu mapenzi yako na Tony yameanza lini, kwani ni muda mfupi tu ndoa yake ilikuwa imeshindwa kufungwa baada ya mchumba wake kutokea kanisani. Lakini hayo hayanihusu. Naitwa Matayo Mulumbi, nafanya kazi ya ujasusi. Nimefanya kazi katika idara ya ujasusi Tanzania kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa hivi nimekwisha acha kazi hizo. Najishughulisha na biashara zangu tu binafsi, lakini pale inapokuwa inatokea dharura hulazimika kurejea tena kazini. Idara hii hapa ya ujasusi, jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama na hakuna kitisho chochote kile cha usalama kutoka ndani au hata nje ya nchi. Kazi zetu zinafanyika sana nje ya mipaka ya nchi, lakini pale yanapotokea mambo makubwa ambayo vyombo vya ndani vinaweza kuchukua muda kuweza kuyachunguza, hulazimika kufanya kazi ndani ya nchi. Hapa nyumbani niko na pia wenzangu kadha wa kadha ambao kwa pamoja tumeweza kuokoa kutoka katika mikono ya wale babazazi ambao hatujui walikuwa wanakupeleka wapi. Akanyamaza kidogo Matayo, akamtazama Stella na kuendelea. Siku chache zilizopita kumetokea mfululizo wa matukio katika sehemu muhimu za kiuchumi. Kwanza kabisa satellite tatu zikalipuka muda mfupi baada ya kurushwa, ukafuatia mlipuko wa vinu vya kuzalisha umeme wa nguvu ya nyuklia na baadaye mitambo ya kupokea gesi inayochimbwa baharini ikalipuka pia. Matukio yote ni makubwa na yana athari mbaya sana kwa taifa. Ukiyachunguza kwa ndani sana utagundua kwamba matukio haya ni ya kupangwa, lakini hatuwezi kuthibitisha hilo hadi pale tutakapofanya uchunguzi.
Chunguzi za matukio haya tayari zimeshaanza na hadi wataalamu wa kutoka nje ya nchi wamekuja hapa nchini. Lakini ili kuweza kupata ukweli halisi wa matukio haya ilibidi kiundwe kikosi cha siri kuweza kuyachunguza matukio haya na kubaini kama kuna hujuma yote iliyofanywa au na kama kuna hujuma nani ambaye kaifanya. Akasema Matayo na kunyamaza kwa muda akaendelea. Kuna jambo ambalo nataka ulifahamu kuhusu mpenzi wako Tony Abraham. Akanyamaza kidogo. Unamfahamu Tony? Akauliza Stella na Matayo akatikisa kichwa. Kwa nini ukaniuliza maswali kuhusu Tony wakati unamfahamu? Akauliza Stella. Tony is not who you think he is. Akimaanisha kwamba Tony sio unafikiria kwamba ndiye, akasema Matayo. Sikuelewi una maana gani kusema hivyo. Akasema Stella. Tony anafanya kazi kwa siri sana katika idara ya ujasusi. That is not true. Akasema Stella kwamba sio kweli. It is not. Tony si mpelelezi kabisa, namfahamu vyema, hajawahi kabisa kunificha kitu, na kama angelikuwa ni mpelelezi angelikwisha nieleza. Mimi na yeye hatufichani kitu chochote kile. Akasema Stella. Kuna mambo ambayo hawezi kabisa kukuambia na moja wapo ni hili. Unapofanya kazi kama hii, hata mke wako unalala naye kitanda kimoja hapaswi kabisa kufahamu, na ndio anavyofanya Tony. Hajakueleza swala hili si kwamba eti hakupendi, bali anafanya hivi ili kukulinda. Kwani sekunde utakapofahamu kwamba mpenzi wako ni jasusi, utakuwa umeingia katika hatari kubwa sana, kwani maisha yetu sisi tunaofanya kazi hizi yamezungukwa na maadui wengi sana. Kwa nini unaniambia mambo haya? Kwa nini unanieleza siri ambayo Tony ameshindwa kuniambia? Akauliza Stella. Nakwambia kwa sababu nahitaji msaada wako, akasema Matayo. Msaada gani naweza kusaidia? Akauliza Stella. Baada ya matukio yale ya milipuko kutokea, chunguzi zimeanza ili kubaini nini hasa kilichotokea. Kuna uchunguzi wa kitaalamu na kijinai. Ukiyatazama matukio haya mawili utagundua kwamba si matukio ya kawaida. Kuna chembechembe za uhujuma ziko ndani yake. Ili kuweza kupata ukweli halisi wa matukio haya, kimeundwa kikosi cha siri cha majasusi wachache ili kuweza kuchunguza na kumpata na kupata ukweli. Mimi ndiye kiongozi wa kikosi hicho nikisaidiwa na wenzangu ambao ni Ruby, Paul na mwingine ni Tony. Mungu wangu, I can't believe this. Akasema Stella kwamba siwezi kuamini hili kwa sauti ndogo. Taarifa ya kwamba Tony ni jasusi ilimshtua sana. Tulianza uchunguzi wetu na Tony akitutusaidia sana. Jana usiku tukiwa tunaendelea na majukumu yetu, akapigiwa simu na akaniomba ruhusa aende ofisini kwake kwa dharura. Nilimruhusu akaenda. Aliporejea alikuwa na tofauti na akasababisha maafa makubwa sana. Leo asubuhi aliniomba tena kwenda kazini kushughulikia swala la dharura, nikamruhusu. Baadaye akanipigia simu akanijulisha kwamba anataka kuonana na mimi, akanielekeza mahali pa kukutana. Wakati nikiwa naelekea huko, wenzangu wakagundua kwamba Tony alikuwa na mawasiliano na mmoja kati ya watu walio katika mtandao wa wale watu tunawatafuta, na kunitaka nikutane nao ulikuwa ni mtego ili nikauawe. Sikuwa peke yangu ambaye alikuwa ameitwa huko na Tony, bali alikuwepo pia mkurugenzi wa idara ya ujasusi Tanzania anaitwa Dr. Nathanael Moshi, pamoja na mkurugenzi wa zamani wa idara hiyo ya ujasusi anaitwa Mesha Kijumbo. Wakati nikiwa napewa taarifa hiyo, tayari nilikuwa nimefika mahala tulipokuwa tumepanga kutukutane, na sikuweza tena kugeuza ili nikimbie, kwani nilikuwa nimeweza kushambuliwa. Nilijitahidi kupambana nao, lakini walinizidi nguvu na wakanikamata. Maelezo waliokuwa wamepewa ilikuwa ni kuniua, na wakati wakawa wanajiandaa kufanya hivyo, wenzangu wakatokea na kuniokoa. Tony alifanikiwa kutoroka akiwa na mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa. Mimi na mzee Mesha Kijumbo tuliumizwa, lakini mzee Jumbo ameumizwa vibaya sana na mpaka sasa hivi hali yake sio nzuri, amepelekwa hospitali kwa hajitambui. Jesus. Akasema Stella, sura yake ikaonyesha mshtuko mkubwa sana. Tulifuatilia kumbukumbu za mawasiliano ya Tony tukagundua kwamba aliwasiliana na wewe muda mfupi tu baada ya tukio lile kutokea, na baada ya hapo hapatikani tena na hatujui yuko wapi. Tulikuja kwako ili utusaidie kuweza kumpata Tony, lakini kwa bahati mbaya tulikutana kile kizaazaa, tukawa tumekukomboa tukakuleta hapa. Nadhani mpaka hapo umenielewa vyema Stella. Mungu wangu, mitihani gani inanikuta jamani? Kwa nini Tony amejiingiza katika mambo haya na ameniingiza hata mimi pia katika mambo nisiyoyajua? Akasema Stella akionekana kuchanganyikiwa sana. Stella, usiogope tafadhali. Na kuhakikishia sisi tupo hapa, tutakulinda wewe na kamwe hautaingia katika hatari yoyote ile. Tunachokihitaji kutoka kwako ni ushirikiano wako tu. Tunahitaji kumpata Tony haraka sana iwezekanavyo, kwani bila kufanya hivyo ataharibu kila kitu kuhusu uchunguzi wetu. Alikuwa ni mwenzetu na anafahamu mipango yetu yote. Watu na wachunguzi ambao tunaamini kwamba walikuwa wameshiriki katika matukio yale mabaya kabisa kwa taifa letu wanashirikiana naye. Tukimpata atatueleza watu anaoshirikiana nao ni akina nani. Jambo jingine ni kuhusu usalama wake yeye mwenyewe. Hivi sasa namshikilia mkurugenzi wa idara ya ujasusi Tanzania na lengo lake ni kumuua. Hatujatoa taarifa ya tukio hili kwa jeshi la polisi, na mara tutakapokuwa tumetoa Tony ataanza kusakwa kila kona kama mhalifu na kuna uwezekano akapoteza maisha.
Hatutaki kufika huko na ndio maana uko hapa ili kwa pamoja tusaidie tuweze kumpata Tony kabla mambo hayajawa mabaya zaidi kwake. Hatari nyingine, ameshindwa kufanikisha kile wakuu wake walichokuwa wamemtuma, yani kutua, hivyo lazima watamuua. Hivi sasa tayari amekwisha kuwa ni mtu hatari sana kwao. Endapo akikamatwa anaweza akahojiwa na akatoa siri, hivyo suluhisho pekee ni kumuua. Tunatakiwa kuweza kumpata kabla hawa jamaa hawajampata na kumuua. Pamoja na yote aliyoyafanya, he is still one of us and we want to save him. Akionyesha kwamba bado ni mmoja wetu, tunataka tumuokoe. Stella anafahamu kwamba unampenda sana Tony, hivyo tusaidie tumpate Tony, tumuondoe katika hatari, akasema Matayo. Oh Tony, Tony, kwa nini sikufanya hivi lakini? Akasema Stella na machozi yakaanza kumtoka. I am so full, I fell in love with a monster, a killer. Akasema kwamba ni mpumbavu sana, niliingia kwenye mapenzi na mtu ambaye ni mnyama, muuaji, akasema kwa hasira sana. Stella, muda unakimbia sana. Kama kuna mahali unakozani kwamba tunaweza kumpata, tafadhali tueleze. Please help us find him, akasema Matayo. Eti msikilizaji, kwa mfano Stella atakuwa anajua Tony yuko wapi? Kama anajua atawapa ushirikiano kweli aweze kumpata Tony. Matayo anaamini kwamba Tony bado ni mmoja wao, alishafanya kitu gani? Ni kweli anaamini hivyo, anataka tu kumwangamiza Tony na vitu vingine kama hivyo. Tony yuko upande gani mpaka sasa? Na yuko upande zipi? Lakini Dr. Nathan pia yuko upande upi? Pablo na Jason wana mada gani na mpango gani? Kama Pablo anahusiana na Jason, lakini pia Jason anahusiana na bwana huyu wa kuitwa Tony, mpango ulikuwa nini? Nilikwambia toka mwanzo kabisa nilikuwa na mashaka sana na huyu Jason. Unajua kwamba alikuwa amezidisha upendo sana kuonyesha kwamba anamjali sana mtaalamu wa kuitwa Tony, lakini ile ikawa inanipa mashaka sana. Ndio maana nakwambia kwamba when the deal is too nice think twice, kwamba ukiwa unapata deal ambalo ni nzuri sana kisha unafikiria mara mbili. Sawa msikilizaji, basi tubaki hapo katika sehemu hii hapa ya 10 ya simulizi yetu nzuri sana kwenda kwa jina la Kikosi cha Siri. Simulizi Mix S Mix Up ndani kule unapata msimu wa pili wote mpaka mwisho. Kama unaweza kuipata S Mix hapo, basi njoo kupitia WhatsApp 0677062012 utaipata simulizi msimu wa pili mpaka mwisho kabisa. Siwezi kuishi katika msimu wa pili toka na msimu wa tatu, msimu wa pili toka mwisho, lakini unaupata sasa hivi ndani ya S Mix App. Ukitaka kusubiri basi subscribe YouTube channel Simulizi Mix, utaipata mwendelezo wake wa msimu wa pili papa hapa bila kukosa. Baki na mimi katika msimu wa pili kuendelea kupata burudani ya Kikosi cha Siri. Nani anaibuka mshindi? Mathayo ukimpa kazi, hata kama ukimnyang'anya kazi ataendelea kuifanya mpaka imalize. Hata kama bwana hapo ulipoishia imetosha, acha basi, ataifanya mpaka amalize. Hata uliyempa kazi usipokuwepo. Na kama ukiwa na shida na kupitia na wewe pia kwenye uchunguzi wake. Shida ni noma. Tukutane katika sehemu ya kwanza msimu wa pili kuendelea kupata burudani ya Kikosi cha Siri. Bye bye.